Laikipia, kuma Nyaikuru, kuma Nairobi, kuma Mpeketoni, kuma Londiani, kuma Loitoktok, manjĩra njĩre andũ a Mbeere atĩrĩ, tũcokerie gĩtĩo gitũ. Nĩ mũgũtũcokeria gĩtĩo na njĩra ya gũcokia gĩtĩo kĩa andũ aitũ, kĩa nyũmba itũ, nĩ kũrega gũthura mũndũ wa Kasongo ainũke. Andũ a Mbeere tũmwĩhoke, mtaturudishia heshima ya jamii. Unajua mwaka wa 1984 kulikuwa na uchaguzi kama hii pahali inaitwa Kipipiri huko Nyandarua. Kulikuwa na candidate wa Moi na KANU. Watu wetu walikuwa na DP. Moi akaleta stima, akaleta maji, akaleta pesa. Watu wakakula, siku ya mwisho wakafunga hoteli. Mtu ya Moi akapata kura 1,000. Mtu ya DP akapata kura 30,000. Tunataka hapa huyu mtu ya Kasongo asifikishe kura 1,000. Neguo, wacha nione kura ya Newton Karis, kura ya Newton Karis. Karis oye! Karis oye! Aingie asiingie? Unajua mkichagua mtu ya Kasongo pale ni yesa. Akiambiwa wewe pitisha finance bill anasema, anaambiwa watu ya mbele wafinjwe anasema, anaambiwa SHA inafanya kazi anasema, anaambiwa Wabere ni wajinga anasema. Mimi nataka mchague mjumbe hapa wasaidiana na Gitonga Mukunji watetee watu ya Embu. Nĩmũgũthura Karis? Nĩmũkũmũthura? Nĩmũgokĩra tene? Thaa cigana? Eh? Thaa cigana? Thaa cigana? Mimi nauliza swali ya mwisho. Mimi watu wetu, munajua mimi napigana William Ruto asimalize jamii ya Mlima Kenya. Na njia moja nisitoe. Nikitoa amri mtasikia. Uchaguzi ya Mbeere North itakuwa namna hii. Mimi natoa amri kama kiongozi. Vijana wetu kuanzia miaka 18 mpaka 35 wakuwe kwa laini ya kupiga kura saa 9 ya usiku. Wafuatwe saa 10 na wale wa mama ya mtoto moja, watoto wawili, wale mama manyanga. Wafuate hapo saa 10. Wamama na wazee wale over 45 wafike saa 11. Vijana ndio watakuwa wa kwanza kupiga kura. Vijana mkimaliza kupiga kura, mlinde wazee na wamama wapige kura. Tumekubaliana? Alafu vijana wote wa Mbeere wa mwaka 18 mpaka 35 years, mimi natoa amri ya jamii, nyinyi vijana ndio askari yetu ya jamii yetu. Na nyinyi vijana 18 to 35 ni kazi yenu, mkae hapo kwa polling station mpaka jioni, kura ihesabiwe, Kasongo asiibe kura yetu. Vijana mpo? Vijana mpo? Amri nimetoa sijatoa? Amri nimetoa sijatoa? Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ ndaria kana ndinaria? Nĩ ndaria kana ndinaria? Nĩ mwaigua hihi? Andũ aitũ nĩ mwaigua? Nĩ mwaigua? Nĩ mwaigua? Nĩ mũkũgitĩra gĩtĩo kĩa nyũmba ĩno itũ? Mtakubali Karinda atuletee mtu hapa na nguvu? Mtafukuza Karinda? Karinda ni one term, si one term? Wangapi wanasema Karinda aende, Karinda aende, Karinda? Harambee! Harambee! Sasa wacha nipatie mzee wetu Kivuti amsalimie, aseme machache, apatie wengine, tukianzia na Karis, kwa sababu tunaenda mkutano ingine Ishara. Mimi niko area hoete uraro kwa muturi umuthi ndoka guku ni muke gwa gukoma, ni mukuhe gwa gukoma, ni mukuhe gwa gukoma na gĩa kuria mũkũndugĩra kĩ? Yeah? Ate kĩ? Ate ngũkũ? Abana ndikwenda ngũkũ, ndĩrenda irio cia kienyeji. Mwĩnacio? Mimi niko area, Na ngauma gũkũ Karisi etithio nĩguo njikare gũkũ. Mzee wetu wa heshima Mheshimiwa Lenny Kivuti.
Haya, haya. Harambee! Harambee! Andu akwa Kabugua kanyamũ mwĩyaro, mwĩyaro rĩngĩ nĩ mũkũigua mũrĩo mũkĩona Riggy G deputy president ana wingi ayaba deputy president wingi etagwa Kalonzo Musyoka aurire kũ? Your Excellency Eugene ako wapi? 1 minute. Kana twambe tuigue Karisi? Hapana, wega twambe tuigue wa mundu. Riggy G ndiye alikuwa deputy president recently, na huyu alikuwa vice president hapo mbele, eh? Anaitwa Kasim.
I think I better finish with them now. Asante watu wetu wa Mbeere North, Moriaro, Mwaseo, inyo mwebulanete bao nasai, bayati mumoni, omabukase, omabusi kurwe, tweyamwa twendo kama ka twekendo kama alama kuga kiungo naye na kuoko yolo. I hear all of them. Kwa hivyo toko mwesoba tumwesobe vakabubwani eta kabubwani na funzo moja kwa kumchagua huyu Karis. Mko tayari? Harambee! Kumbe nyinyi ni one time. Ruto atoke aende akiendaga. Namna gani? Harambee! Kwa hivyo huyu ni kijana yangu huyu sasa. Karis, hebu Karis angalia, ukichaguliwa unaona ile milima huko Mwingi North. Hapa tu Thagana ndiye anapitia hapo katikati. Hapo chini ni Kase. Hawa watu ni wako. Kuja chunga, tusaidie hawa, tufukuze mtu anaitwa Kaongo, Kasongo. Juzi ameshinda Kitui siku 4, analala Kitui. Na kule Kitui anaambia watu kujeni. Mkamba yote pale wametajirika. 4,000, 3,000. Juzi amepita akitoka kuelekea Mombasa jana akaambiwa one time. Akaambiwa one time. Alafu anaenda anatukana Wakamba akasema nyinyi kina Kalonzo hamuna akili. Ukiniangalia Ruto na Kalonzo nani hana akili? Tikasongo. Tikasongo. Miaka yote hiyo tulisaidiana na Kibaki. Yeye Ruto mwenyewe alimsaidia akiwekwa kamba hapa na koti ya dunia nzima. Nikamtoa, nikamsaidia. Sikujua kwamba ni mtu wa kuja kuharibu heshima, watu wa kutoa amri watoto wapigwe risasi kwa miguu. Hebu fikiria mtu anasema watoto wapigwe lakini hapa nafurahi, hata hapa Kabubua polisi hawajui huku. Tumeacha mapolisi kule, tumeacha polisi Kanyuambora, wengine wanabeba mabunduki huko hawajui. Mjipigie makofi, nyinyi ni watu ajabu. Nyinyi wako mhitaji polisi kwa sababu nyinyi ni waangwana na nyinyi ni jeshi ya kukomboa Kenya. Mahali Kenya imefika ni kukomboa. We mwenyewe ujiamini kwamba utakomboa Kenya, hautauza kura yako, hautanunuliwa. Ukiletewa hiyo soko, Riggy G alikuwa anasema hii soko kiosk ingefungwa leo, anafanya public participation, lakini anasema ongeza siku zingine tatu, waleta hata pesa zaidi. Tayari Ruto ametumia zaidi ya milioni 300 kuonga watu wa Mbeere North, na hiyo ni pesa yenu. Kuleni na msiseme asante mkiona watu wanaharibu heshima ya na lazima sasa tuokoe watoto wetu wasipigwe risasi. Hapa kuna kijana mdogo anaitwa Mbili Mwangi, mnamkumbuka Mbili? Baba yake alikuja mpaka kotini, tulikuwa na Eugene Kwa mahakama. Baba ya Billy Mwangi, huyu kijana huyu mdogo hapa. Kijana mdogo huyu Billy, pengine usimame uonekane. Alikuwa ameshikwa, ameshikwa kwa nguvu akawekwa kwa boot ya police car ile inaitwa Subaru, anazungushwa kila mahali. Mzazi akasikia watoto, mahakama imetoa amri watoto wapelekwe kwa mahakama na hii idara ya polisi. Mzee Mwangi akatoka Embu mpaka Nairobi, akafika kwa mahakama, akauliza, wapi mtoto yangu? Ruto, mimi nikuja kutafuta, mnisaidie mtoto wangu ako wapi? Huyo ni president kweli? Anayeshika watoto wa watu, alafu anatoa amri wapigwe risasi kwa miguu. Mguu si ni sehemu ya mwili? Sijasikia rais mwingine dunia nzima, nimetembea mimi dunia nzima, sijasikia mtu mmoja president yoyote, hata ile dikteta kubwa wa dunia hii, hakuna mmoja alisema watu wapigwe miguu risasi. Wanapigana polisi kwa polisi ama jeshi kwa jeshi. Kwa hivyo mimi pia nitatoa amri leo, kwa sababu hata ukikimbizana na mimi nitaenda nyumbani hapa, si ndio? Nitoe amri na nikimbie nyumbani. Sisi tutampiga Ruto risasi moja tarehe 27. Wangapi wako tayari kumpiga risasi? Yeye anasema watoto wapigwe risasi miguu, sisi nasema apigwe risasi. Kwa hiyo mtu wake anaitwa Muthende ama anaitwa nani? Muthende. Niwaambie kitu jali Muthende. Huyu Muthende nilikuwa nikiongea na gavana wa Machakos. Kumbe jamaa alikuwa anafanya kazi Machakos. Ambia wachane na upuzi hii ya kutumiwa na Kasongo kuharibu heshima ya watu wa Mbeere na Embu na Kenya nzima. Akubali arudi polepole, tutampatia, itaambia gavana Wavinya amrudishe kwa kazi. Lakini kura hapati. Kura hapati. Wangapi tena watampigia Karish? Na unajua Karish mwenyewe ni muungwana, anajua kuitisha kura. Ukiona ukipita kwa njia, uone watoto wadogo wana jump, wana jump. Unaitwa Kirini? Unaitwa nini? Hata ile wimbo. Kemori. Hii dunia yote ni Kemori, Kemori, Kemori. Hakuna mahali sijasikia Kemori. Huyo Kemori angapi atampigia kura jamani? Yaani wewe my friend, watoto wadogo, ukiona mtu anapendwa, ni watoto wanatoka kwa nyumba kwa bara, Kemori, Kemori, Kemori. Haya, haya, haya. Ukienda kwa bunge, shikamana na hii timu ya Riggy G, na hii timu ya Leni, na hii timu ya JB Muturi, na hii timu ya Linturi. Sawa sawa? Nyinyi timu ya Wiper, unajua mimi ndio chama cha Wiper tunasema wakati wa kukomboa Kenya ni sasa. Tumeungana vyama vyetu DCP, sikiliza ground. Wiper, DAP na tuna candidate mwingine huko Malava Kakamega, sikieni vile tutawashinda. Already huyu bwana ako na over 70% ya kura zenu. Already huyu ni mbunge huyu. Ile imebaki ni kuchunga. Mtachunga hiyo kura? Mtachunga? Na mimi nataka nikubali huyu kijana awe ni wangu pia. Huyu ni wangu. Tutashare na Muturi. Anatumia tu chama ya DP lakini ni wa Wiper, ni wa DCP, ni wa DP, ni wa Kenya nzima. Kenya yote inangojea tarehe 27 mwezi huu. Nyinyi mkimchagua huyu jamaa mtakuwa mmeamua Ruto sasa aende nyumbani. Huyu mkimchagua, nawapa guarantee kama vile watu wa Kipipiri alivyosema Riggy G, mkisikia Karish ameingia, Ruto atatetemeka mpaka pengine atawacha hii maneno, because anajua ameshindwa. Kwa hivyo nyinyi tunawategemea pakubwa. Inyi kuongea na wewe mwekwa na Kalonzo wakabubwa nende. Vyote ne wana na ukababe na ngui ala ukasema ngui. Unajua atasema kavindi mbituka. We vinde ya ngui na eta ya ngui. Alama kwa zate vinde ya ngui kwa koyolo. Asanteni sana, mmefanya vizuri. Sasa Karish, hawa ni Wakamba na Wambere. Hakuna Mkamba na Mbere. Riggy G alikuwa akisema watu wa mlima andoa nyumba Morioko no mwenye no mwemererie no mwemezie.
Andoa nyumba mwiko. Sasa hakuna mlima hii Ukambani yote ni mlima South. Si mnaona kilishikana? Mlisikia hii habari? Sasa ngema imekuwa ndugu yangu Riggy G akaongeza Wakamba wote, Akamba mabulanete na ndama akima. We kula masindo Kenya. We kula masindo. Kwa hivyo Karish, tunakutakia mema, Mungu akusaidie sana ushinde kwa kishindo. Hatutaki ashinde na kura kidogo. Tunataka huyu Muthendu ashinde kwa, unajua uliniita ni kikunywa chai. Hapa hii kwa gari tunatunywa chai, safari hatulali. Tuyo koma vai lunch kufika mundume alike kiwilani. Sio woi. Thank you Lenny. Pengine hiyo jina sorry. Thank you sir. Thank you Lenny.
Asante sana Your Excellency. Sasa nimukumbigwa, nirenda kuvira microphone nginya Western Kenya. My brother Eugene Wamalwa niwe munene wa kiama kia
Ndiyo.
DAP
Asante sana.
na ni mwici Karish. Your Excellency, Karish aumite Mbathiri. Ndio ni wambasi nikapeana loan.
Asante, asante. Adu akabobo muyaro. Mulembe. Mnajua hiyo pia? Hebu tusalimiane hewani hewani. Nimewaletea salamu kutoka Western Kenya, kutoka Ingo. Mmezipokea? Wamenituma hapa, nimetoka Kakamega Malava. Kule pia tarehe 27 tuko na mtihani mkubwa sana. Sababu tuko na kijana wetu anaitwa Seth Panyako ambaye tunataka abwage yule candidate wa Kasongo waende nyumbani pamoja. Huko Kakamega Western yote wamesema wao tarehe 27 wao ni one, na wanasema Kasongo na ushuru wake aende one, Kasongo na mauaji yake aende one. Je, huku Mbeere North mwasemaje? Mwasemaje? Mumeamua ni one term. Sasa huu mtihani kujua ni nani wameamua one term. Watu macho yote iko Mlima Kenya. Hapa Mbeere North wanaangalia huyu kijana Karish. Kule Pwani tuko tunaelekea huko Jumanne, Magarini wanaangalia kuna kijana anaitwa Stanley Kenga kule. Sasa mtihani huu tunataka tujue ni nani atabeba kikombe, sawa sawa? Kikombe cha one term, sisi Western tumejipanga, tunataka tuwe nambari moja. Huku je, mwataka muwe nambari moja? Mtakuwa nambari moja kama huyu jamaa anaingia bunge, sawa sawa? Mtamshika mkono. Na tunaomba leo tukiwa hapa mtupe firstborn wetu wa the United Opposition of the Republic of Kenya. Ninyi mkitupa hiyo, wanasema dalili ya mvua ni nini? Hiyo ndio itaonyesha dalili, ishara kutoka Mlima Kenya ya kwamba mlima huu ambao ulituletea Kasongo, ukatuletea huyu mtu anaitwa Zakayo, ametuumiza na ushuru, itakuwa umeamua aende asiende. Mko tayari jamani? Sasa hiyo ndio hatua tunangoja tuone siku hiyo. Mimi nimekuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Sisi tulikuwa tumeleta sera za kusaidia Wakenya wote. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo naambia watu wa Mbeere North, sera mbaya, maisha mbaya. Tulikuwa tumeweka sera ya kulinda wamama wote Kenya, uwe mama Mbere, Mwembu, Mluya, Mkikuyu, Mkisii, ukizaa ulikuwa unazaa bure na serikali inakulinda. Kweli si kweli? Kasongo kuingia ametoa linda mama wa mama, ama hapo mko sawa? Munaumia kama wamama wa Western. Aende asiende jamani? Tulikuwa na sera kulinda watoto wenu, edu afya. Mtoto akigonjeka shuleni, shule inamlinda. Saa hizi ametoa hiyo, huo mzigo unarudi kwenu wazazi. Kweli si kweli? Karo hii tamu inayokuja ameongeza, mnaenda huo mzigo umerudi kwenu. Lakini zaidi vile mmeambiwa na Kalonzo Musyoka, Kama kuna kaunti ilikuwa ya kwanza watoto wao kutekwa nyara ilikuwa hapa Embu County, na sio tu Billy Mwangi ambaye tulienda kotini kumtoa, hata JB Muturi, Attorney General, rafiki yetu mwenyewe, mtoto wake alitekwa nyara. Kweli si kweli? Jamani, mtakubali huyu mtu kuteka nyara na kuua watoto wenu? Mumpe tamu ingine aendelee kuteka nyara na kuua watoto? Sisi tumesema aende tarehe 27 ndio siku hiyo. First born atoke hapa Mbeere North, anaitwa Karis. Second born atoke Pwani kule Magarini, anaitwa Kenga. Wetu Western tumemtayarisha third born wetu Seth Panyako tarehe 27. Tutasimama pamoja, tutatembea pamoja, mtashikana na huyu bwana Lenny Kivuti, mshikane na JB Muturi na Man Riggy G. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Kutoka Western sasa.
Andu aitu a Mbeere muri aro, muri aro ringi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Vile mmesikia, mimi naitwa Mithika Linturi. Mimi nimeleta salamu kutoka Meru, sababu mnajua sisi ni ndugu na dada, kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Na tumeleta pia heri njema kwa mbunge wenu yule mnaenda kuchagua, sababu tumemuombea, anaitwa Karisi. Na nataka kuwaomba tafadhali watu wetu wa Mbeere North, vile viongozi wengine wamesema, tumedhulumiwa na Kasongo na serikali yake, hasa watu wa mlima huu. Na kwa hivyo nyinyi, vile Mungu amefanya miujiza yake, akutapatia nafasi ya kufanya riaso ya kufukuza na kupeleka Kasongo kule Sugoi mwaka wa 2027. Nataka nyinyi kwa heshima kuu, tukinyenyekea, mutupatie Karisi kama mbunge wa kwanza wa United Opposition Alliance kutoka hapa Mbeere North, ituambili tuonyeshe Kasongo ya kwamba ule kama ukuta umeandikwa mene mene tekel pelesi. Tuko tayari? Muko tayari? Harambee! Harambee! Ndugu zangu, ukiona Kivuti hapa na Justin Muturi ni dhihirisho ya our strength is our unity, and for that reason hakuna njia ingine isipokuwa sisi tushikane pamoja, sababu tusiposhikana sisi tumemwe ibovyo kwena sababu ya bautwe tuwatanira twethira ati gintu kimwe nontu ngwataniro yetu nio inya yao, nio inya yetu turi amwe kana turi amwe kakiauma bote kwibura nkuga. Sasa unajua Kasongo ni mnafiki na ni mkora wa mwisho, na kama sisi tumefanya kazi na yeye na tunawaambia sasa, nani mwingine anakuja kuwandanganya kama Riggy G anawaambia alikuwa naibu wa rais wake? JB umesikia ni hata njano na waziri. Mimi nilikuwa waziri wake. Kwanza ni yeye mwizi wa fertilizer, na fertilizer aliuza na mtoto wake, na kampuni inaitwa Likakri, na wengine walikuwa wanaitwa Mavuno. Kwa hivyo tukiwaambia tuna ndilo na mwizi, lazima musikie na mujue tunawaambia kiukweli, ili tusirudie makosa haya tena, na ili tuweze kuhakikisha tumetafuta maaskari wa kupeleka kule mbungeni kulinda watu wetu, sababu shida ya hapa kwetu ni wale wabunge vibaraka tumekuwa na wao. Mmesikia tuko na mbunge kutoka hapa mzuri sana, anaitwa kule kutoka Embu, anaitwa Mukunji. Mukunji ambaye naye ako peke yake. Tunataka mtusaidie Karisi washikane na yeye kule Meru. Wengine watu hawajui kwenda mbele kwenda nyuma, wanaongozwa hata na mtu anaitwa Mpuru wa Buri, watu bure hata nini. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mbeere, tafadhali turudishieni heshima Tafadhali mtuchagulie Karish, tuungane na yeye ili tuweze kupeleka gari ili kuweza kusafirisha Kasongo mpaka Sugoi 2027. Muko tayari? Muko tayari? Asanteni sana. Mungu awabariki, na niwaambie kwamba nikimalizia, hakuna njumba, hakuna mboma haina kiongozi ama haina mzee wake. Hapa mbele tuko na hii Embu yetu. Sasa kukua na Kivuti hapa na Justin Muturi wameshikana kabese gaka kate karawa wanape ne Kivuti na Muturi niko kayetotoni na tothiete. Mtakubali hiyo? Mzee kama ame.